Siku ya jana Aziz Ki kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti video ambayo inamuonesha akiwa na mwanadada Hamisa Mobetto. Siku ya jana Aziz Ki aliweza kuposti video ambayo inamuonesha akiwa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hii video Hamisa aliweza kuposti kipande. So Aziz Ki akaiposti ndefu kidogo ambayo inamuonesha akiwa na Hamisa Mobetto wakienjoy na kufurahi. Tunafahamu Hamisa Mobetto anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Alizaliwa tarehe 10 siku ya juzi, siku kama ya juzi, tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 1992. So siku ya jana, eti siku ya jana, siku ya juzi alikuwa anakamilisha miaka 33. So Aziz Ki kama mume wake akamfanyia bonge moja la birthday, magift kama yote na nini na vitu kama hivyo. So hii ni picha pia ambayo Aziz Ki aliposti siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hata sivyo ukipita huko basi utaikuta, hata sivyo ukipita huko basi utaikuta hii video. Hamisa aliweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa TikTok na akaandika kwamba Aziz Ki I love you. Aziz Ki I love you, I love you, I love you so much. Kwamba bwana Aziz Ki nakupenda sana. Aziz Ki nakupenda, nakupenda sana. So Hamisa yeye aliposti akiwa tu amekaa hapo kitandani, lakini hii ni ndefu. Unaweza kuona kwamba Hamisa bwana alitoka akamfuata mume wake wakaanza kuenjoy na nini na nini na nini na nini. So Aziz Ki bwana naye akaja akaipost hapo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kule ukipita basi utaikuta. Maoni ya watu ni mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake, jinsi ambavyo Aziz Ki anampenda Hamisa Mobetto, jinsi ambavyo Aziz Ki kaisha. Kwa Hamisa Mobetto humwambii kitu. Kwa Hamisa Mobetto anampenda kweli kweli mwanamke wake, na kama ambavyo jamaa alisema kuwa Hamisa ni ujio wake katika maisha ya Aziz Ki yamefanya maisha ya Aziz Ki kubadilika kuwa bora zaidi. Aziz Ki anakiri kuwa ujio wa Hamisa katika maisha yake umempa nguvu, kujituma zaidi, umemuinspire pia, na anasema anajihisi ni mbarikiwa sana kumpenda na kupendwa na Hamisa Mobetto. Binti mchapakazi mwenye akili, smart. Kwa hivyo jamaa alimwaga sifa nyingi kweli kweli. So hao ni wapenzi bwana. Kama wewe una mahusiano, wanasema asiye na mwana aeleke jiwe, au kama wewe ni mambo urudishwe baharini, huko duniani hapa kufai. Huyu anasema ndoa ipo lelelele, tena haina kelele wala drama, wametulia tuli wabongo chali. Haya samaki turudini majini sasa, nchi kavu, haya nchi kavu hatuyawezi. Huyu akaja akasema kwamba kama ni yatima wa mapenzi like hapa. Huyu anasema kwamba if it's not like this I don't want it. Huyu akaja akasema happy birthday Hamisa, wow this is so beautiful. Haya mnaosoma mkiwa mnatabasamu na mmejilaza tujuane hapa. Huyu akaja akasema kuwa kapo yangu bora kabisa kuwahi kutokea. Huyu akaja akasema muongo, ulisema Hamisa anafuata hela vipi tena? Huyu anasema ha, sikusema, wewe nenda kwa Chris Brown huku niache. Huyu anasema jichanganye na wewe ufikirie kwamba jichanganye na wewe ufikirie na yule wa kwako ataweza au mtaweza kutengeneza tu video kama huto na mtupo, na mje mjiposti tuwacheke. Huyu anasema kwamba huyu tunamjua, sisi kaka usimalize maneno, kwamba huyu tunamjua sisi kaka usimalize maneno. Eti wanamwambia Aziz Ki kwamba bwana Hamisa wabongo wanamjua asimalize maneno. Anasema Mungu kama mimi ni punda basi nibebeshwe mizigo. Huyu anasema sasa hivi naona kawaida tu, ila wakati sina wa kunipenda nikiona vitu vitu nilikuwa natukana kimoyomoyo. Huyu akaja akasema jamani, mimi ikapo naipenda sana, nimeangalia mara 60, ngoja nilala isee, nitaangalia tena nikiamka. Single people will never forget 2025. Mgeni hataki soda, anataka 600 yake. Anasema tulioangalia mara 10 tujuane.
Huyu anasema mwamba kabisa. Ila Hamisa jamani, kumbe ndo ana nguvu hivyo. Anambeba mpaka shemeji hadi raha. Huyu anasema kwamba unayempenda mbona nguvu utapata tu kumbeba. Huyu akaja akasema kumbe wanabebeka. Huyu akaja akasema na mimi ndo naona hapa leo. Huyu anasema naombeni juice jamani nikashushie. Huyu anasema kwamba mimi nitaweza kumbeba kweli. Anyway, Mungu awadumishe wa Tanzania, tunawapenda sana. Huyu akaja akasema chukua notes hapo. Usipoweza kumbeba mgongoni utambeba hata kwenye troli. Sio lazima mgongoni, mgongo utavunjika bure. Ukimaliza kuangalia video rudisha meno ndani ya sigande. Huyu anasema mimi bado nipo zama za babu zetu. Anasema ni mtumwa mimi labda. Huyu akaja akasema turudishwe msituni jamani, kama sisi ni miti. Aziz Ki kakolea, wahenga wanaoview kimya kimya. Ila huyo mjinga anaandika iseda. Ila hongera sana bwana, Mungu azidi ku wapo upendo zaidi. Anasema kumbe Aziz Ki akijisinapu ni mweupe. Huyu anasema wabongo hawaamini kwamba Aziz Ki na Hamisa Mobetto wamedumu miezi yote hii. Huyu anasema tena sio miezi, uhusiano plus ndoa mwakani wanaenda kufikisha miaka miwili. Mkeka wa bongo umechanika vibaya mno. Wahenga wapo hoi, eti bahati haiji mara mbili. Haya. Kwa Hamisa vipi, mbona kapata wa maisha yake? Mungu na mimi kama huyo. Happy birthday Mnyamwezi wetu. Anyway, anasema bado kwamba Inter na Liver bado ni 0-0. Sijawahi kuchana mkeka vipi? Huyu akaja akasema kwamba watu wapo kwenye huba zito, wewe unawaza mikeka na liva yako rafiki yangu kweli. Huyu anasema wahenga hawaamini macho yao aisee, mambo kwa ushahidi. Mwingine anasema kwamba ndio nimerudi zangu Ruvu hapa, nina hasira vibaya mno, hata panya akiingia mtoni napita naye. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema shemeji dada yetu anakula anashiba, alafu kama anasafiri asijitese kubeba mabegi mwenyewe, amchukue. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ni mtu si mtu na mimi sikuwa niandikie kama hivi jamani tu, hata kwa kilugha chako, hata kwa kilugha cha kwao tu jamani. Huyu akaja akasema respect sana mwanangu Ki.